Tuna hofu zetu, tuna mahangaiko yetu. Sizungumzi kuhusu mahusiano yetu nyumbani, mahusiano yale magumu ya kichangamoto zake hizo, hapo sitaingia, lakini mnajua hali ilivyo. Katika hali hiyo Yesu anatokea, anatembea pamoja na sisi na anasema usiogope, usiogope, usiogope. Na anatoa kama nyenzo mbili: neno la Mungu, neno la Mungu, umuhimu wa jumuiya ndogo ndogo ambapo tunapata nafasi ya kutafakari kwa pamoja neno la Mungu, na nafasi ya tunawakumbusha Wakatoliki wetu, tunawakumbusha Wakatoliki wetu kuhusu kuwa na Biblia yako nyumbani yako, hata kama mko sita nyumbani, kuwe na Biblia sita bwana wewe. Chini ya mto wako, mto wa kila mmoja kuwe na Biblia yake, si ndio? Ndio. Nani ananunua Biblia leo anyoshe? Nani aliye ambaye hanayo eh? Nani ananunua leo? Hamtaki eh? Neno la Mungu. Neno la Mungu. Kwa hiyo wale mitume wanakereketwa mioyoni mwao, wanachangamka tena kwa sababu wamesikia neno la Mungu. Umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Lakini nyenzo ya pili ni Ekaristi Takatifu. Mkatoliki huwezi kumtenganisha na Ekaristi Takatifu. Tujue na tukumbushwe kuhusu hizi nyenzo mbili katika safari ya maisha yetu, katika hija ya maisha yetu. Neno la Mungu liwe katikati, neno Ekaristi Takatifu pia iwe katikati. Basi tunamaliza ndugu zangu kwa kusema hivi, tunafunga jubilei, lakini utume unaendelea, umisionari unaendelea. Tunapomaliza misa kwa Kilatini tunaambiwa ite missa est, nendeni mnatumwa, nendeni mnatumwa. Na ndicho tunachotaka kusema tunapomaliza tafakari hii, kwamba tunafunga jubilei, lakini maisha ya imani yanaendelea.